Madini. Sasa anayekwenda kupanda ni waziri mwenye fuko la serikali. Sasa yeye atawaambia kama anazo au hana, kama anakusanya za kutosha au bado anahitaji muongeze jitihada. Waziri wa Fedha wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia oye! Chunya oye! Masache oye! Mimi naitwa Mwigulu Nchemba, waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii, na kwa kuwa mawaziri wa sekta wameshaongea, mimi sitasema mengi. Nianze tu na la kwanza la kuwahakikishia Watanzania kwamba tunaye rais makini sana na fedha zipo na kazi inaendelea. Hivi mnavyoona shughuli inavyoendelea hivi, hakuna kata moja ambako hamna shughuli inaendelea. Kila mwezi kuna shughuli inaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu tu ili Watanzania wajue kwamba huwa unapoteza usingizi kwa ajili yao, huwa tukichelewesha hata masaa tu kwenye siku ile ambayo zinatakiwa zitoke takriban bilioni 25 kwa ajili ya elimu bila malipo, huwa unatuuliza kuna nini huko Wizara ya Fedha, na tunahakikishia fedha hizo zinatoka mara moja na zinakuja mpaka huku Chunya. Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, lakini na miradi mingine yote ya maendeleo ikiwemo hizi ambazo zimetoka kutajwa za ruzuku ambazo hazijawahi kutoka kwa miaka mingi, lakini bilioni 150 zitakwenda kwa ajili ya kilimo ili kuweza kuhakikisha watu wetu hawa wanapata maendeleo. Mheshimiwa Rais, si hiyo tu, ulinituma kwenda kuonana na mtendaji mkuu wa Badea kwa ajili ya kukamilisha barabara hii inayounganisha Mbeya pamoja na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Tulishaongea na sasa tunaendelea, tunaamini kadri wanavyomalizia mazungumzo upande wa ujenzi, na sisi tutakuwa tunamalizia upande wa fedha, ili kile ulichokuwa umekusudia kuwapunguzia mzigo wananchi wa Tabora na Singida kuzunguka hadi Dodoma na Iringa na Songwe ili wafike Mbeya waweze kufanya biashara kwa pamoja, ili na sisi wa kule Singida tuweze kupata viazi mviringo vinavyotoka huku mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, si hayo tu, na mengine mengi kama ambavyo wizara za kisekta zimeshasema. Mimi nisisitize moja tu lile ambalo umelisemea la kuhusu makusanyo. Imekuwa ikitokea Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaleta fedha nyingi kutoka serikali kuu, huku kwenye serikali za mitaa zile wanazokusanya wanageuza kuwa za kwao. Wale wanaokusanya, kuna wilaya ulitutuma tufuatilie, mimi pamoja na Mheshimiwa Bashungwa tumezionaona, tuna baadhi ya wilaya wale wakusanyaji wakishakusanya wanajikopesha wao wenyewe bila kutumia kamati, wakishakusanya wanapeleka kwenye matumizi yao binafsi. Tunakamilisha orodha, watafika kwenye vyombo vya dola wale wanaokusanya fedha za walipa kodi na kugeuza kuwa za kwao binafsi. Ulitutuma hilo, tunaendelea kulifanyia kazi, na hapa umetoka kulisisitiza kwa madiwani ili waweze kusimamia vizuri. Tunaikamilisha hiyo orodha na Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa kisekta, ili tuweze kuifikisha kwako. Katika kumalizia, niwaombe neno moja wanachunya. Kwa mimi niliyetumwa na Mheshimiwa Rais kwa kusimamia bajeti pamoja na mipango, tunawaombeni sana sana mjitokeze siku ya sensa, na ujumbe huu uwafikie na maeneo mengine mengi. Takwimu hizi za sensa si kwa ajili ya faida ya serikali peke yake. Wananchi wengi huwa tunashindwa kuoanisha takwimu za sensa pamoja na maisha yetu. Inatokea mnapoambiwa mjitokeze kuhesabiwa katika eneo lenu, hamjitokezi. Siku tunapotumia takwimu kusema tupeleke kituo cha afya kwenye eneo lililo na watu wengi, ndio mnajitokeza kutuhakikishia kwamba kule mlikopeleka sisi tuko wengi kuliko pale. Ndio maana unaweza ukaona hapa Matunda watu wako wengi, lakini kituo hakipo. Ukienda hapo kata nyingine wapi, Mafyeko, watu wako wengi, kituo hakipo. Lakini baada ya uamuzi kuwa umeshafanyika, ndio mnajitokeza wengi kwenda kuonesha kwamba mlikuwa wengi. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye ruzuku, hivyo hivyo kwenye mifugo, hivyo hivyo. Tukitaka kupeleka bwawa mahali, tutaangalia watu wangapi wako maeneo ya aina gani. Kwa hiyo tujitokeze ili tusaidie kwenye mipango.
Lakini tusaidie hata tunapopanga bajeti. Mheshimiwa Rais juzi ulituelekeza tuandae fedha kwa ajili ya madarasa takriban 8,000 na kuendelea. Takwimu yatakapokwenda madarasa tutategemea kuna watu wangapi na kuna watoto wangapi. Kwa wale ambao hawatajitokeza, siku madarasa yakishaanza kupelekwa maeneo mengine, msitafute mchawi, mchawi atakuwa ni nyie wenyewe. La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze tu kwa kazi kubwa unayofanya, na Watanzania ni mashahidi na Wanachunya ni mashahidi, na mimi niseme mwaka 2025 mnyonge hanyongwi na haki yake atapata. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Waziri wa Fedha. Ndugu zangu Wanachunya, tumebakisha nini hatukusema? Tumeyasema yote, si ndio? Aya, mimi nina machache. La kwanza, nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote kwa kuunda majukwaa ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa makundi yote, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba kama nilivyosema mwaka jana kwamba najiandaa kuwasaidia au kuyasukuma majukwaa hayo, najiandaa kweli kweli kuyasukuma majukwaa hayo kila mkoa. Lakini la pili, niwapongeze kwa kupanda miti wana Chunya. Mkoa huu ulikuwa na lengo la kupanda miti milioni 10. Kwa takwimu walizoniletea wamepanda miti milioni 7, ingawa nina mashaka kidogo. Wamepanda miti milioni 7. Lakini Chunya peke yake wenyewe mtajiuliza, kama DC au mkuu wa wilaya kadanganya, mtasema mbona hatukupanda? Nami nitakuwa naangalia sura zenu mkisema mbona hatukupanda. Mkuu wenu wa wilaya nasema mmepanda miti karibu milioni 3 na kidogo hivi na mamia kidogo. Kwa hiyo kama hamkupanda, najua mnaangalia mnasema mbona hatukupanda. Kama mmepanda, nendeni mkaitunze, kwa sababu kupanda ni jambo moja na hiyo miti kumea ni jambo jingine. Nendeni mkaitunze miti ile imee, ni kwa sababu ni faida yetu wenyewe, tunatunza mazingira, vyanzo vya maji vitakuwa havikauki, lakini hali ya hewa yetu pia itaendelea kuwa nzuri kama ilivyo. Twendeni tukapande miti. Jengine nalowapongeza mkoa lakini na Chunya ni utoaji wa leseni za biashara. Hii ina maana kwamba vijana wetu wengi walioko hapa wanajishughulisha na mambo ya biashara. Nimeona Chunya mmetoa leseni nyingi baada ya jiji la Mbeya, wilaya ya pili ni Chunya kwa leseni za biashara na mambo mengine. Na hii inathibitisha ule wito wangu, kama biashara inafanyika kwa wingi namna hii na mapato.